Nipo katika mwendelezo wa kukuletea shughuli za ugezi au uhakiki wa vipimo ambazo zinafanywa na timu ya wataalamu wetu kutoka maabara ya metrolojia. Na leo tuko hapa jijini Mwanza katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali, nikiwa nimeambatana na timu ya wataalamu ambao watafanya ugezi katika maabara hii. Ungana nasi ili kujionea na kujifunza zaidi. Karibu.
TBS tunafanya ugezi katika mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili kuwezesha vifaa vinavyotumika katika michakato mbalimbali ya kikemia viweze kutoa majibu yaliyo sahihi yatakayomsaidia mkemia mkuu kutoa majibu yaliyokuwa sahihi.
Miongoni mwa vifaa tulivyovifanyia ni pamoja na incubator. Incubator inatumika katika kukuzia wadudu katika maabara ya microbiolojia. Tunaweka standard zetu ndani, tukishaweka tunafunga, tuna set temperature inayohitajika, then tukisha set temperature inayohitajika tunaiacha kwa muda. Na incubator ikisha stable au ikishafikia katika baada ya muda fulani, tunachukua vifaa vyetu, tunarekodi, tunalinganisha na kifaa cha mteja. Kufanyia ugezi incubator kunamsaidia kujua, je, temperature inayohitajika kwa ajili ya kukuzia wadudu inafikiwa. Kwa hiyo sisi tunamsaidia mteja wetu kuhakikisha kwamba temperature au joto linalohitajika kwa ajili ya kukuzia wale wadudu linafikiwa.
Kifaa hiki kinatumika kupima uzito mbalimbali. Hapa kwa mkemia mkuu, kabla sampuli mbalimbali hazijaanza kufanyiwa michakato mbalimbali, basi ni vizuri zikajulikana zina uzito kiasi gani. Ikumbukwe kwamba TBS ndio taasisi pekee Tanzania yenye kipimo halisi na sahihi cha uzito. Kwa tuko mahali hapa ili kufanya mzani huu usome kipimo kilicho sahihi. Kwa hiyo kinachofanyika mahali hapa ni kulinganisha mzani huo wa mkemia mkuu na kifaa hiki ambacho ni cha TBS ambacho kinajulikana uzito wake na uzito wake ni halisi. Hivyo tunalinganisha kuona kwamba je, mzani huu unaweza ukatoa majibu sawasawa na hiki kipimo cha TBS ambacho ni halisi. Ikitokea mzani huu utaonyesha kwamba una mapungufu au unazidisha, basi sisi tutampatia kipimo kilicho sahihi ambacho yeye mkemia mkuu atakitumia ili kupata tafsiri sahihi ya matokeo anayoyaona katika mzani wake. Hivyo atapata matokeo yaliyo sahihi ambayo anaweza akayatumia katika michakato yake mbalimbali ya kikemia ili kupata majibu yaliyo sahihi.
Kifaa kingine tulichokipima leo ni furnace au tanuru. Kifaa hichi kinatumika kwa ajili ya kuchoma sambo mpaka kubadilika kuwa majivu, ambapo baada ya kubadilika kuwa majivu zinachukuliwa zinaenda kutumika kwa ajili ya analysis nyingine. Tulichokipima sisi ni temperature au joto. Tunajihakikishia kuwa joto linalozalishwa na ile tanuru au furnace linafikia kiwango walichojiwekea. Baada ya kulinganisha, tunachukua ile joto, tunazalisha certificate ambayo tutampa mteja correction pamoja na uncertainty ambayo yeye ataitumia katika matumizi yake ya kila siku. Kifaa hichi kinaitwa water bath ambacho kinatumika kwa ajili ya kuzalishia joto kwa sampuli mbalimbali zinazotumika katika maabara. Tulichofanya kwenye kifaa hichi ni kulinganisha joto linalosomwa na kifaa chetu au standard pamoja na lile linalosomwa na kifaa cha mteja au kifaa husika. Kwa kufanya hivi kunamsaidia mteja kujua uhalisia wa joto linalozalishwa na kifaa chake. Vifaa vingine ambavyo tunatarajia kufanyia ugezi katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Ziwa Mwanza ni pamoja na thermometers, refrigerators, ovens, hot plates na vinginevyo vingi.
Ni matumaini yangu umejionea na kujifunza namna ambavyo TBS kupitia maabara yake ya metrolojia inafanya shughuli zake za ugezi. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mwana viwango Debora Haule wa Beja Mwanza.